Sasa hizi shamba ni za Lenchani na Lenchani tunauza ngiri 450. Mtu anatoa deposit ya 10%, hizo zingine tunampatia mwaka alipe nayo.
Mwaka mzima. Na
Unaona hizi titles, eh? Hii shamba ilikuwa our 50 acres, tumeuza sana, so watu tunawaambia wakujie title zao, na waendelee kununua yenye imebaki.
Yani.
Yes.
Na mimi niko na zangu hapa. Hii yangu ni ya Isinya.
Aha.
Isinya nayo tuko na project tamu kabisa.
Aha.
Hii ni ile tunasemanga ni commercial.
Aha.
Unashuka kwa lami, unatembea tu unaingia kwako.
Yeah. Aha.
Hii nayo iko located kwa highway karibu na kampuni inajulikana sana ya Kenchic, nayo tunakuuzia price ya 1.2.
Eh. Eh. Aha.
Hii nayo pia tunakuambia utoe 10%.
Aha.
10% ya 1.2 ni 120,000.
Aha.
Imagine then ingine tunakupea ufanye malipo ya polepole kwa mwaka mzima.
Okay. Haya, utaelezea hiyo baadaye. Sasa ile kitu nataka tuambie hawa watazamaji wetu ni kuwa unaona shamba ni ile kitu maishani, maybe mtu huwaga ananunua moja tu kwa maisha yake, then huyu mtu hata kujenga, unaonaga babako alijenga nyumba moja akawasomesha, hiyo mambo ikaisha.
Aha. No, kweli. Yeah.
Na pia wapendwa watazamaji, nyumba si kitu ya kuchezea chezea, shamba si kitu ya kuchezea chezea.
Ni kweli.
Mtu akinunua hii shamba tumuuzie, asikuje kukopa loan nayo, sababu unaona mtu akifika miaka 50, wakati unaenda ukikopa kopa na zile vitu zenye ulifanya ukiwa kijana, utapoteza pesa zako na huna energy or time ingine ya kutafuta pesa.
Yeah. Ya kutafuta. Ni kweli. Mhm.
So tunaambia watu waje waache kukopa kiholela, hasa 90% ya wale watu wenye huwa wanakopa pesa na mboma zao hawawezangi kulipa.
Thank you.
Oh, so ndio tunawaambia mtu asizoee kukopa pesa na kwenye huwaga anakaa, sababu huko kukienda maybe kuko na uwezekano hataweza ku
Hata manage atarudi kwa rent.
Yes.
Yes.
Sasa mtu asomesha watoto wake vizuri, na wakati wamenunua hii shamba, tunakwambia kama hii tunauza 450 na hizi ni titles. Ukikuja tunakubadilishia shamba na title. Hii mnafanya aje?
Hii huwa tunafanya hivi, ni ile tunakwambia hata saa hii ukituletea, ukileta malipo ya cash we exchange immediately.
Eh, Cash you exchange, eh?
Yes, na imagine kwa cash bado tunakupea discount ya 5%.
Eh.
So kwa hiyo pesa yenye tunakupea kama ni purchase price, hautalipa hiyo yote, tunakukatia kama discount na within a week utapata title yako.
Mnapatiana kwa muda gani?
Duration ya malipo ya polepole 12 months.
12 months.
Yes.
Hii yetu tunasema aje? Hii shamba tunauza 450. Ehe. Tutakupatia na muda wa miaka 2. Ndivyo msikuja kusema mimi ni mchoyo. Ehe, mimi Mungu ametubariki kama Comfort Homes, ikakuwa kazi yetu ni kupatia na tu shamba. Tukikupatia hii shamba, tutakupatia title ukage nayo. Yeah?
Ni ukweli.
Huyu customer akikaa nayo ikuwe sasa atakuja tufanye nini? Akimaliza kulipa akuje tumbadilishie hapo. Customer unaona aje? Haya, tukikupatia hii title, enda ufence hiyo shamba, enda ujenge hiyo shamba, sababu nakwambia aje, heri kwako kwa mabati kuliko kwa wenyewe kwa ghorofa. Rent ndio tu ile ile fish yenye haikuwagi na asanti.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Landlord anakwambia niliona, hakwambiagi asanti. So what we are saying, eh? Yako naye pia customer mwenye anaona hii live hii nini tumuuzie na Tumuuzie na hata na miaka 2, sababu hizi title zote utapeleka wapi wewe?
Mingi.
Hizi title zote, na yule mwenye hajamalizia
Akujie.
Akujie.
Yes. Title ziko kwa ofisi.
Yeah, title Title ukujie, title ukujie.
Ready for collection.
Na tunakuomba aje, hii ni ile kitu yenye Mungu amekubariki nayo, usikuje kukopa nayo pesa pahali pengine. Wewe hii kitu wacha ilalange kwa pilo, sababu unajua hii kitu hata inaletaka guru kwa boma. Kuko na mzee mwenye anaweza fukuza mama mwenye ako na plot ya milioni 1 nusu. By the way, mnauza ngapi?
Hawezi. Hii huku tunauza 1.2.
1.2 million. Eh?
Yes.
Imagine ukifukuza bibi unafukuza title.
1.2 kwanza.
Ukifukuza unafukuza mume plot mume plotika. Sasa mkuje tuwauzie shamba na title ziko hizi ni za Lenchani, ni kilomita 10 kutoka kwa main road ya Kitengela Namanga Highway.
Hii nayo ni ya Isinya. Just 200 meters from the tarmac.
200 meters from the main road. So mtu anaona barabara.
Yes. Hapo unatembea tu.
Asanteni, mbarikiwe sana.